Yangu.
Kama kawa, fresh kabisa.
Shwari. Mambo yanaenda.
Kama kawa.
Muda gani sasa hivi uko kwenye game?
Sasa hivi na miaka kama 3. Yeah.
Miaka 3, ina maana toka 2019 mpaka 2022.
Yeah.
Unaweza kuniambia kwa ndani ya hiyo miaka 3 ambayo umeingia katika game, watu wanasikia tu jina Trone mpaka sasa una miaka 3, lakini watu hawajui ulianzia wapi. Kuna watu wengine wanajua labda umeanzia kwa S2Kizzy, lakini kuna chimbuko ambalo lipo ulianzia, pengine watu wanatamani kujua.
Kweli kabla sijafika kwa S2Kizzy nilikuwa na chimbo langu mwenyewe, afu hicho kipindi nilikuwa na jinoa mwenyewe, nilikuwa napenda sana kumfuatilia S2Kizzy, ndio alikuwa role model wangu. Kwa hiyo nimekuwa nikikaa nikimfuatilia sana na kujifunza kitu gani ambacho anafanya na mimi nikifanye ili na mimi nipate ujuzi kama ule. Kwa hiyo nimekuwa nikipambana kabla kufika kwa S2Kizzy, na pia baada kuja kupata namba yake, nilikuwa napenda sana nikipiga biti zangu nimtumie anipe ushauri kwamba nimefikia kiwango gani, aweze kuniambia bana nifanye kitu gani ili nipate sound hii. Kwa hiyo nimekuwa nikihangaika sana kumtumia S2Kizzy biti zangu na kumuomba sana ushauri nifanye kitu gani niwe kama wewe. Yeah. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, yeye alifungua studio yake na alisikia biti zangu akanipenda, akasema mimi napenda sana kwa sababu una kitu fulani ambacho nakuona baadaye utafanya kitu kizuri. Ukifanya hiki na hiki utakuwa producer fulani mzuri. So nikafuata ushauri wake na akafungua studio akasema njoo tutashare idea, ya mpaka leo nipo naye. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ni kitu kikubwa sana mpaka yeye kukuamini, kwa sababu kuna maproducer wengi sana wapo na wanafanya vizuri. Kwa mpaka mtu anakuchukua wewe anakuamini ujue una kitu zaidi. Yeah.
Mimi nataka kujua production wewe umejifunzia wapi, yani kuproduce beat, maana mwenyewe nishajaribu kutumia ile FL Studio, yani nimenichanganya siwezi, naliona gumu. Nyinyi mmeweza vipi kulimaster?
Mimi production nilianza, mimi nilipenda kwanza mimi nilikosa mtu kunifundisha cha kwanza. Nilikuwa na ingia YouTube naangalia zile tutorial, lakini sometimes nilikuwa sielewi kwa sababu program ina mambo mengi sana. Ndio maana ukiangalia watu wengi wanasomea, wanafanya nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda sana kushinda studio za watu. Nilikuwa nakaa studio za watu naangalia maproducer wanafanya nini. Sometimes unakuta wako busy, kwa hiyo mtu kupata muda wa kufundisha inakuwa ni ngumu kidogo. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi ni tafuta laptop yangu mwenyewe, nikawa naiga ujuzi, nachukua zile sample, napiga zangu beat, napeleka kwa producer yote, namwambia bana, naomba uniangalizie hapa kitu gani ambacho nakosea unielekeze. Kwa hiyo kwa naelekeza vitu vichache. Kwa hiyo nimeanza mwenyewe kujifundisha, lakini sijawahi kuwa na teacher ambaye tu kwamba amenikalisha mimi chini na kusema fanya kitu fulani, fanya hivi. Kwa hiyo ni ujuzi wangu tu mwenyewe nilikuwa naiga, alafu ndio S2Kizzy akaanza sasa kunielekeza baadhi ya vitu. Kwa hiyo mimi nilianza mwenyewe, sikuwa na teacher. Tofauti na wengine walikuwa wanakaa chini wanafundishwa, wananoleshwa, wanafanya nini. Yeah. Kwa hiyo ni ujuzi wangu mwenyewe tu mpaka kuja kufika kwa S2Kizzy nikajikuta knowledge imepanda. Nimekuwa sasa bana, kumbe natakiwa hivi na hivi. Yeah. Kwa hiyo niseme S2Kizzy ni mwalimu wangu wa kwanza ambaye ameniongezea sana ujuzi. Yeah.
Kwa mfano leo umekutana na rais akaniambia hebu nitajie kazi yako kubwa ambayo umeifanya, wewe unaiamini yes, ni kazi kubwa kuliko zote.
Wengi wanajua Sukari mimi ndio imeniweka hapa, yaani ndio sasa hivi imenipa heshima na imenifanya niaminike kwa watu tofauti tofauti, hata nchi tofauti tofauti zimekuwa zikinipigia simu, watu wanataka sound kama ile nini. Yeah. Kwa hiyo Sukari ya Zuchu ni ngoma ambayo imenifanya mimi nisimame. Yeah.
Pengine labda ni kitu gani kikubwa ambacho unajivunia ukiachana na hiyo umefanya umejulikana, mafanikio yani yale ambayo yanaonekana?
Vipo vingi kwa sababu sasa hivi tofauti na zamani, mimi nilikuwa napenda sana pia mimi nipewe heshima yangu. Ujue watu walivyo kwamba wanataka kwamba huyu dogo afanye kitu gani. Kwa hiyo mtu akutana na mimi sasa hivi anaona, bana huyu Trone kafanya kitu fulani, kafanya nyimbo yake na ina viewers nyingi kuliko hata nyimbo zangu. Kwa hiyo lazima anipe heshima yangu. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi watu wa kitu ambacho nakitaka mimi nakipata. Nilikuwa natamani na mimi nipewe heshima kama wengine wanavyopewa, kwamba na mimi na kitu. Yeah.
Okay. Pengine labda kuna ngoma zingine tutarajie kutoka kwako ambazo umezifanya na Zuchu, maana hivi karibuni tumeona Zuchu ameachia track kama tatu tangu track ya mwisho ambayo uliachia ambayo umeproduce.
Mimi ningependa kusema nadhani yeye mwenyewe alitweet, mliona tarehe 24 mwezi wa 6. Watu wakae mkao wa kula, kuna kitu kinakuja kikubwa sana. Yeye mwenyewe aliongea, nadhani watu waliona. Kwa hiyo tunasubiria tu. Mimi mwenyewe natamani sana hiyo siku ifike, watu wajue kitu gani kinakuja. Kwa sababu pia ni muda mrefu sijasikia project, kwa hiyo kitu tulichokifanya mle ni zaidi pia ya Sukari. Yeah, yani nakiona kitu kikubwa sana. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula, yani anytime kina happen.
Umefanya ngoma nyingi na Zuchu, nafikiri hata chemistry yenu itakuwa nzuri. Nataka kujua Zuchu ni mtu aina gani hapo kwa studio. Nataka kujua uwezo wake kuanzia kwenye uandishi, kuweza kuisikia beat akatambue ni nzuri, anaweza akapita. Nataka kujua uwezo wake studio.
Zuchu, mimi huwaga nasema kitu kimoja, ujue Mimi nishashindwa kumuelewa, lakini nikikaa naye mimi studio, kitu ambacho nakiona kwake, kwanza ni mwandishi ambaye yuko makini sana. Yaani Zuchu anaweza kaa anaandika neno moja, akaandika hata masaa 5. Afikirie hili neno limekaa, yaani mtu ambaye yuko makini sana. Kwa hiyo mimi na yeye tunapoteza muda mwingi sana studio, tunakuwa tumekaa, yani tunafikiria tufanye kitu gani. Ili neno halijakaa inabidi turudie. Unaweza kukuta kipande kidogo tukakata siku mbili, tukaenda nikaenda nikalala nikarudi kesho tukaja studio. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko makini sana kazi yake, na pia ni mtu wa vibe sana kwa studio. Yeah. Yaani akipata mwelekeo bwana hii nyimbo itakuwa kali, basi atakuwa na vibe sana. Yeah. Mimi napenda sana kufanya naye kazi kwa sababu yani tunakuwaga na furaha kwa sababu tunakuwa kuna stories tunakuwa tunapiga sometimes. Sometimes kunakuwa kuna idea labda anaweza bana tufanye kitu gani hapa tupate kitu fulani hapa. Tukifanya hivi itakuwa hivi. Kwa hiyo mimi nimemzoea tu kwa sababu kuna vitu tu nimevizoea kutoka kwake. Yeah.
Fanya kazi na Big Diamond vipi? Maana ni mtu ambaye anapenda damu changa kama hivi, na mimi mna uwezo mkubwa sana.
Sasa ukimwongelea Simba bana, Simba ni kitu kingine tena. Simba ujue kila mtu anatamani kufanya naye kazi. Pia hata mimi mwenyewe pia naonana naye na pia ananipaga idea, naomba beat hapa, niletee beat ya design hii, nipandishie key, fanya kitu fulani. Kwa hiyo na nyimbo ambazo nimefanya naye lakini bado hazijatoka. Kwa watu wakae mkao kula, naomba Mwenyezi Mungu pia zikitoka pia zitanisaidia. Lakini kufanya na Diamond ni kitu kikubwa sana, watu wanajua. Yaani kitu kikubwa sana. Yaani mimi nimekuwa nikisali sana pia hata kuonana naye ni kitu kikubwa, na pia yani sipati picha usiku nyimbo zangu zikiachiwa nimefanya naye.
So kuna beat ambazo share kuproduce ambazo yeye share kuzipita kupita nazo.
Yeah, zipo. Zipo. Muda tu hujafika ataachia hivyo. Yeah.
Hii Pluto ni kama label ya maproducer, maana unaonaga Shaga S2K's video nyingi nyingi Instagram akiwa na watu wengi maproducer Pluto, sio mara maali yani manini, ni maproducer ambao mko chini ya hii label.
Yeah, hapa unajua sisi Pluto tulivyo, kuna maproducer tofauti, kuna watu tofauti tofauti. Hapa kuna wasanii, kuna madirector, kuna maproducer, kuna watu tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye S2kizzy alichokifanya kwamba wewe kama una kipaji njoo onyesha kipaji chako. Ndio hivyo. Kwa kama mimi sometimes nakuja hapa nikiwa na session zangu, nafanya session zangu, labda S2kizzy ana session usiku atakuja atafanya. Watakuja ma producer, kuna ma producer ambao wadogo tunawanoa pia wako hapa. Na kwa sasa hivi nadhani wametoka, lakini wapo hapa ndio tunawajuza juza, tunawaonyesha ujuzi nini. Wanajitahidi, wanafanya vizuri pia, wako wengi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, sisi tunasaidiana, hatuna ile. Yeah.
Ukiondoa ukaribu wako na Wasafi kama hivyo kina Zuchu, wasanii wengine vipi? Yani kundi jingine ambalo labda liko against kabisa na watu ambao wamekuzunguka, kina Harmonize, sio kina Alikiba, sio kina Kusa, ni watu ambao wako mbali kidogo na watu ambao wamekuzunguka kufanya nao kazi.
Mimi nafanya kazi na mtu yoyote cha kwanza. Ila mimi nafanya business, unajua. Yeah, mimi ni biashara tu, mtu akija tunaongea, tunaingia mzigoni. Kwa hiyo mimi sinaga ile kwamba huku na huku. Na pia kila mtu mimi nafanya anapenda sound yangu, anapenda. Wengi wananitafuta mimi wengi. Bana nataka kitu fulani, tufanye kitu poa basi, tufanye kitu fulani. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sije kuwa na ile kwamba nisifanye na mtu fulani kwa sababu mimi nafanya hivi, hiyo sina. Mimi nafanya biashara, mtu atakayetaka kufanya kazi na mimi basi fresh anytime.
Pengine tutarajia labda msanii gani na msanii gani ambaye tofauti na ambao wamekuzunguka, yani watu wa karibu labda Wasafi, yani tofauti, nataka kusikia mtu tofauti.
Wako wengi, Mario nifanya naye ila bado nyimbo hazijatoka. Jux pia, lakini Jux sijafanya naye, nilimtumia beat, nadhani bado hajanijibu. Tutafanya kitu. Central Zone wakina Country, yule Country nimefanya naye pia hata kipindi alikuwa wapi kule Konde Gang, yani nifanya naye nyimbo yangu ile Kakarudi, mimi ndo nimeproduce. Kwa hiyo wako wengi, yeah.
Muda gani za kuchukua kuproduce beat?
Kufanyaje?
Produce beat ukapata idea ukaishusha.
Hiyo sasa inategemea na mtu. Kuna mtu na mtu, kuna watu wengine wanakisha kirahisi, kuna mtu mwingine hivyo, inategemeana.
Before wajaja kina S2kizzy, wajaja kina Makochali, nani ambaye alikuwa anamwangalia sana, yani alikuwa anamtamani sana, anasema yes, nikiwa kubwa basi nataka nifike level hii.
Kipindi nadhani Aba alikuwa anafanya. Aba nilikuwa namfuatilia pia sana. Aba nyimbo zake za mwanzo zile kwa anaachia nilikuwa napenda sana sound zake. Hata nadhani ile Yokote sasa kafanya Aba ile sound ile kali sana nilikuwa napenda sana. Nilikuwa pia kumfuatilia Aba pia. Yeah.
Aston naye vipi? Maana hata katika picha zake ambazo kwa anazishare kwa kuona uko pamoja naye, vipi kuhusiana naye kimuziki? Na designer tumsikii tena sasa hivi.
Hamna, yupo anaandaa project zake. Nadhani sasa hivi niliongea naye anataka kuachia project zake soon, alikuwa anaziweka sawa.
Kwa muda wote ataachia. Yeah.
Kuna muda nilikuwa nakuona pia kwenye studio ya Rayvanny, nikajua labda uko pale kama producer moja kwa moja au ulikuwa unaenda tu session unatengeneza unarudi.
Ya, mi pale ni nyumbani, kila siku nasemaga. Unajua mi Pluto ni nyumbani, pale ni nyumbani. Unajua ukiangalia Next Level na Pluto ni family, so muda wote pale mimi niko naendaga nikiona session, labda kuna nimeitwa pale inabidi kuna kitu changu nikamalizia, au kuna session na msanii labda lei nani naenda. Huko niko na project zangu nakuja namalizia. Kwa hiyo family. Siku nyingine anakujaga lei hapa, hata juzi alikuwepo. Kwa hiyo tuna finish kila kitu fresh. Yeah.
Wasanii wa kike, ukiondoa Zuchu, nani mwingine unamtamani sana ukae naye studio?
Mtu ambaye atafanya kazi, nilikuwa nampenda sana Spice Diana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilifanya naye. Wako wengi pia, hata Memazi ana kitu, ana sound fulani namuona. Yeah. Tutafanya naye lakini.
Shukrani sana, tuingie ndani tuone mikono ya mtu mzima Trone.
Hey, yo, Tron.